Ni Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Ninayo taarifa kutokea hapa jijini Dodoma. Kikubwa zaidi ni kumuhusu Waziri Selemani Jafo katika kuelekea kilele cha miaka 60 ya uhuru Tanzania bara. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo amesema kuwa bado kumekuwa na matukio mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Mheshimiwa Jafo amesema hayo leo Novemba 15 mwaka huu 2021 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Mheshimiwa Jafo amesema kuwa mabadiliko ya tabia nchi sio ya kufikirika tena, ila mabadiliko hayo kwa sasa yamekuwa dhahiri, kwani hata ukiangalia baadhi ya maeneo hali ya jangwa imeanza kujitokeza, na sababu kubwa inayochangia ni shughuli mbalimbali za ukataji wa miti zinazofanywa na baadhi ya watu. Kitolea mfano mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jafo amesema kuwa kwa sasa mkoa huo hali ya joto imekuwa ni ya kiwango cha juu na hivyo kupelekea watu kushindwa kulala ndani ya nyumba zao kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni WNEWS ya Wasafi Media.
Miaka 60 hii lakini ina changamoto zake tunapoazimisha changamoto za kimazingira. Leo hii ndugu zangu, ndio maana tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi. Ni kweli sasa, kama nilivyosema juzi wakati naongea na watu mbalimbali, wanahabari, sio ya kufikirika tena. Mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yamekuwa dhahiri mno. Leo hii ukiangalia maeneo mengine, hali ya jangwa inaanza kujitokeza, ni kwa sababu ya ukataji wa kuni na mkaa umekuwa mkubwa. Lakini maeneo mengine unakuja kuona swala hata mabadiliko ya mvua, mvua imekuwa ina fluctuate, sio ile ambayo tulioizoea. Leo hii kwa mfano, nenda katika jiji la Dar es Salaam, hali ya joto imekuwa ni kubwa mno. Ukifika Dar es Salaam pale, kama pale mwenzangu na mimi, maeneo mengine unayokaa yana changamoto kubwa, sehemu ambazo nyumba hazijakuwa katika good plan. Nyumba maeneo ambayo katika Dar es Salaam nyumba ziko barabarani, wanaishi katika mazingira ni changamoto kubwa. Hayo yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Joto limekuwa ni kubwa mno. Kwa mfano ukienda kule Tandale, ukipita hapa Buguruni, Vingunguti, ukienda pale Keko ndio vurugu kubwa. Inafika usiku watu wanalala nje, wanahama katika vyumba wanakuja kulala nje. Yote hayo ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tunapata taarifa kwamba tayari kiwango cha maji kinaongezeka. Ukienda mkoani Kigoma, katika ziwa Tanganyika, wataalamu wa bonde wanarekodi ya kwamba sasa kiwango cha maji kimepanda wastani wa mita 2. Ndio maana baadhi ya miundombinu mingine haitumiki, ni kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yameshatokea. Nenda kaangalia soko la Kibirizi pale mkoani Kigoma pale Kigoma Ujiji, soko lile sasa halitumiki, maji yamevamia. Nenda kaangalia katika hoteli za fukwe katika ziwa Tanganyika, hoteli zile watu wamekopa fedha katika mabenki, wameenda kuwekeza, hoteli zile sasa zote zimevamiwa na maji. Nenda kule Mwanza, ziwa Victoria, hali kadhalika hali imekuwa hivyo. Lakini nenda Dar es Salaam leo hii, nenda kule Pemba na Unguja, kuna baadhi ya maeneo mengine yameshaanza kuliwa na maji, maji yamepanda. Wakazi sehemu zingine wanashindwa kuishi kwa sababu maji yameongezeka. Kuna visiwa mfano vya zamani, kisiwa cha Fungu tunaambiwa sasa kimetoweka. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mmomonyoko wa mito sasa umekuwa ni mkubwa zaidi. Ndio maana serikali yetu kupitia mradi wa adaptation tulianza kujenga ukuta pale katika barabara ya Barack Obama pale Posta karibu ya Ikulu. Ile yote ni kwa ajili jinsi gani tunafanya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hali kadhalika sasa hivi kazi imeendelea kule Tanga Pangani. Lakini hata hivyo bado tuna changamoto kubwa katika maeneo mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kiujumla, ukichukulia tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru tuna mafanikio, lakini ndani ya mafanikio ndani yake kuna changamoto. Na changamoto hiyo katika upande wa mazingira ni swala zima la mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa hivi yako dhahiri. Swala la ukame baadhi ya maeneo limekuwa kubwa sana.
Tumepewa nguvu pamoja nao Vodacom, au sio bwana? Na Vodacom wanakupa uwezo wa kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Unaweza kuimiliki dunia kwenye kiganja chako kupitia mtandao super wa Vodacom, kupitia mtandao wa M-Pesa.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, Majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,